Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na karibuni sana wapenzi watazamaji, popote pale mlipo, mkiendelea kututazama na mkiendelea kusikiliza hili neno la Bwana wetu Yesu Kristo, ambalo ni ndani ya hili neno peke yake kuna uzima wa milele. Hakuna uzima mahali pengine isipokuwa katika neno hili. Leo nataka niwaambie kitu fulani ambacho Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu. Neno letu la leo ni kwamba Yesu asiyekataa aliko. Kuna mtu ambaye akatai aliko unapomwalika, ni Yesu Kristo. Yesu hajawahi kamwe kukataa aliko ya mtu yoyote. Kwanza Yesu ana haja ya kualikwa na watu, ijalishi shida zao, ijalishi ugaidi wako, ijalishi dhambi zako, ijalishi matatizo yako. Ukialika Yesu, Yesu anakuja. Katika kila suala ukialika Yesu, ukimuhusisha Yesu, Yesu atawajibika. Amen, amen. Uwe hata uwe mchawi. Watu watastuka kwa hilo. Wow, mchawi naye anaweza akalike Yesu na Yesu akaje? Ndio. Ukiamua tu kualika Yesu, Yesu atakuja. Hata uwe muuaji, ukiamua kualika Yesu, Yesu atakuja. Hata uwe na chuki na Yesu. Sababu kuna watu wamekuwa na chuki na huyu Yesu Kristo. Kuna watu hawataki kabisa mambo ya Yesu. Yesu ukimwalika atakuja. Amen, amen. Hata uwe wewe na Yesu hamtaki kuongea, lakini ukimwalika atakuja. Ndiye mwanaume ambaye nawaletea habari zake leo, na ndiyo somo ambalo tutaona leo. Yesu asiyekataa aliko. Rudilia na wewe, sema Yesu asiyekataa aliko.
Yesu asiyokataa aliko.
Sababu huyu Yesu Kristo wetu, Mungu muumba wa mbingu na nchi, ana haja ya kualikwa na wanadamu. Ana haja aje kwetu. Ana haja sisi tumwite, tumwalike, aingie katika maisha yetu, atawale maisha yetu, atawale wake zetu, watoto, atawale roho yako, nafsi, mwili wako, atawale vitu vyako, atawale safari zako, atawale kila unachokifanya. Je, utakubali kualika Yesu leo katika mambo yako yote?
Ndiyo.
Katika masuala yako yote leo utakubali kumwalika Yesu? Na nikwambie tu, ukimwalika atakuja. Shida ni moja tu, unatarajia aje namna gani? Sababu hapo ndo tutakuta kuna tatizo. Wengi tunalika Yesu, Yesu anakuja, lakini anakuja tofauti na jinsi tunavyotarajia. Na hiyo ndio shida tulionayo. Tunamtarajia aje hivi, kumbe yeye anakuja kulingana na mpango wake, na mara nyingi huo mpango wake uko tofauti na jinsi sisi tulivyofikiria kwamba huyo Yesu atakuja. Sema amen. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, mpendwa mtazamaji, nataka tuanze hapa katika kitabu cha Luka sura ya 7, tuanze kwenye mstari wa 36. Uone jinsi gani huyu mfarisayo alialika Yesu. Ijalishi vuta ni kuvuti iliyokuwa kati ya Yesu na Mafarisayo, ijalishi matatizo magumu yaliyokuwa kati ya Yesu na Mafarisayo, lakini kuna mfarisayo alialika Yesu na Yesu akaenda. Amen, amen. Huyu ndiye mtu mkali zaidi niliyewahi kuona katika Biblia. Mtu anaalika Yesu ili kuja kumdhalilisha. Mtu ambaye alialika Yesu ili kuja kumwaibisha. Na Yesu alijua kwamba hapa ninaalikwa ili watu wakuje kunidhalilisha. Yesu alijua hilo. Yesu alitambua hilo ya kwamba hapa ninaalikwa ili watu waende wakanidhalilishe. Lakini hata hivyo Yesu alienda. Sema amen. Yesu alienda hata kama alijua ninaalikwa ili niaibishiwe, ili waniaibishe, lakini nitaenda. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hajawahi kamwe kukataa aliko. Aliko zote alizoalikwa Yesu alienda. Kumbuka hata harusi ya Kana, Yesu hakukataa, Yesu alienda. Kila mahali walipomwalika Yesu alikwenda. Ijalishi ni nani aliyemwalika, ijalishi aliyemwalika ana dhambi au hana dhambi, Yesu alienda. Ijalishi aliyemwalika anamchukia au hamchukii, Yesu alienda. Ijalishi aliyemwalika anamteta au hamteti, Yesu alienda. Na kama Yesu alijibu aliko zote wakati ule, na leo pia, sababu Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo, hata milele, anajibu aliko zote. Hebu tuingie basi katika maandiko. Fungua pamoja na mimi katika kitabu cha Luka sura ya 7 na mstari wa 36. Nasoma. Mtu mmoja katika Mafarisayo Alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye maramu. Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdododeshea miguu machozi yake na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu mguu wake na kuipaka yale maramu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba si mwenye dhambi, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalokuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwiwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamea wote wawili. Kati ya hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alisamehewa nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu maramu. Kwa ajili ya hayo na kuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyu apendaye kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la ajabu hili, Yesu anaalikwa na Farisayo ambaye aliitwa Simoni. Simoni Mfarisayo alialika Yesu. Amen, amen. Na Yesu akakubali kwenda. Hebu nikupe historia kidogo ujue desturi ya wenzetu wa mashariki wanapoalika mtu, alafu uone jinsi gani walivyoalika Yesu kwa sababu moja tu la kutaka kumdhalilisha. Lakini hata hivyo Yesu alikubali aliko hilo, akaenda. Ilikuwa hivi zamani zile, unapoandaa sherehe, amen, amen, unapoandaa sherehe, wewe mwenye sherehe yako, kwanza unaweka watu mlangoni. Wale watu watakaokaa mlangoni, kazi yao ni moja, ni kwamba wageni wote watakaokuja, wanapofika pale mlangoni, wanavua viatu vyao, wanaogeshwa kwenye miguu. Sababu kumbuka, wakati ule hapakuwa magari kama tulionayo sasa. Wakati ule watu wengine walikuwa wanatembea kwa mguu na vumbi ilikuwa nyingi. Unajua sehemu za kule Israeli jinsi palivyo ukame, kwa hiyo vumbi ilikuwa nyingi. Kwa hiyo kila mgeni alipokuwa akifika, ili aingie katika ukumbi wa sherehe, kwanza yule aliyekuwa pale mlangoni kupokea wageni lazima akubusu kwenye uso ili kukuambia karibu. Ile busu maana yake ilikuwa karibu, njoo, jisikie kwamba uko nyumbani. Anakuvua viatu, anakuosha kwenye miguu. Atakapomaliza kukuosha kwenye miguu, anakupaka na mafuta. Atakapokupaka mafuta, unanuka sasa harufu mzuri. Baadaye anakuingiza ndani ya sherehe na anakuweka chini. Huo ndio uliokuwa utaratibu wa wakati ule. Kumbuka kwenye harusi ya Kana, kama unakumbuka vizuri, kwenye harusi ya Kana ni yale maji yaliyokuwa mlangoni ya kuoshea wageni miguu ndiyo ambayo Yesu alibadili ikawa divai. Yes. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa desturi ya wao wakati ule. Na hata kwenye harusi aliyekuwa ananunua sare ni yule mwenye harusi, mwenye Na hata mtu aliyekuwa ananunua sare alikuwa ni yule yule mwenye harusi, sababu wewe ambaye umeandaa sherehe yako lazima wewe tena ndio ungenunua sare ya kuvisha watu wako, ya kuvisha waalikwa wako, unawapa sare wewe. Kwa hiyo ilikuwa ni desturi yao siku zile ya kwamba unapoalika mgeni lazima wewe uweke watu kwenye mlango ambao watapokea wageni. Oh, karibu mgeni, karibu mgeni. Anampiga busu hapa kwenye uso, anamwambia karibu, anamkaribisha kwa heshima, anamvua viatu, anamuogesha kidogo pale. Baada ya kumuogesha, anampaka na mafuta kwenye miguu, anampaka na mafuta usoni. Baadaye anachukua mgeni, aya, anamweka kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa desturi ya hao watu wakati walipokuwa wakiandaa sikukuu. Kwa hiyo nafikiri katika sikukuu hii ambayo Yesu alialikwa, sema amen, kulifika na watu wengine ambao pia walitembea katika desturi hiyo hiyo. Lakini cha ajabu sasa, mtu pekee ambaye aliingia bila kuoshwa kwenye miguu, bila kupakwa mafuta, bila kupewa karibu inayostahili alikuwa Yesu Kristo. Ilikuwaje sasa? Yesu alipofika, hakuna mtu aliyemjali pale. Kumbuka huyu alikuwa ni Farisayo, na Mafarisayo ndo walikuwa na bifu kubwa na Yesu. Tutaona hiyo bifu kubwa waliokuwa nayo na Yesu hapa, nzito sana, sababu Mafarisayo walijua huyu Yesu amekuja kuvunja sheria za Musa. Mafarisayo walisema huyu Yesu anakuja kukufuru. Mafarisayo walisema huyu mtoto ambaye hajaeneza miaka 50 anasema kwamba yeye ni aliona baba yetu Ibrahimu. Mafarisayo walijua huyu alikuwa mtoto mguruguru, mtoto mjanja tu ambaye anajifanya kuwa Mungu. Kwa hiyo walikuwa na vita vikubwa kati yao na Yesu. Kwa hiyo mtu pekee ambaye hakupata mtu wa kumjali pale mlangoni alikuwa ni Yesu peke yake. Kwa hiyo Yesu alipofika pale, hakuna mtu aliyemuosha, hakuna mtu aliyempiga busu, hakuna mtu aliyempaka mafuta kama walivyofanyiwa viongozi wengine, kama walivyofanyiwa waalikwa wengine wote. Unafikiri kwenye harusi ile yule Farisayo alialika Yesu peke yake? Hapana, si alialika wengine wakuu, Mafarisayo wenzake ambao walikuja pia katika harusi ile, ambao pia lazima na wao walifika pale ili kuja kusherekea kwenye harusi, kwenye sikukuu ya mwenzao. Kwa hiyo mwalikwa pekee ambaye hakupata heshima alikuwa ni Yesu. Kwa hiyo Yesu alipofika pale hakuna aliyemjali. Haya, basi Yesu amealikwa, sababu Yesu hakatai aliko. Amen. Yesu asiyekataa aliko, sababu Yesu hakatayage aliko. Akaamua aingie hivyo hivyo, akaingia, akasema basi haina shida, hata kama asiponiogesha kwenye miguu haina shida, hata mimi nikae tu. Yesu akaenda na yeye akakaa. Sema amen. Kwa hiyo wote walikuwa mle ndani, Mafarisayo walikuwa wakimshangaa Yesu, wanasema ah, huyu Yesu amekuja hapa, amekubali aliko yetu. Wow! Hata yule mwenye sherehe mwenyewe aliyemwalika Yesu hakujali Yesu. Akakaa kule na wenzake, wanakula vinono vyao, wengine wanakula nyama zao kule, wanakula vyakula vyao, na Yesu yuko pale tu anakaa zake. Amen, amen. Sasa alikuwepo mwanamke mmoja ambaye alikuwa na sifa mbaya katika nchi ile. Huyo mwanamke aliyekuwa na sifa mbaya akasikia habari ya kwamba Yesu yuko katika nyumba ya yule Farisayo aitwaye Simoni. Sema amen. Nataka ufate vizuri hapa. Yesu asiyekataa aliko. Yule mwanamke alikuwa kahaba, kwa taarifa yako. Mama yule alikuwa kahaba. Aliposikia Yesu yuko katika ile harusi ya ule Farisayo Simoni, mtatumia mwanya huo. Kwa hiyo yawezekana yule mwanamke akatazama kwenye dirisha, yawezekana, I'm not sure 100%, akaona jinsi gani Yesu alivyo mchafu. Akatazama watu waalikwa wengine wote, akaona wote wamependeza, wote wako vizuri, wamevaa viatu vizuri, hawana vumbi miguuni, hawana tatizo lolote, wanang'ara, wamepakwa mafuta. Lakini tu Yesu alitoka na vumbi ile ya kwenye Injili na kuja kuingia moja kwa moja kwenye harusi, sababu Yesu alikuwa kwenye Injili wakati anampelekea aliko. Sema amen. Wakati walimbebea aliko, alikuwa kwenye Injili. Kwa hiyo Yesu akatoka kwenye Injili na kuja moja kwa moja kwenye harusi. Kwa hiyo alikuwa na vumbi miguuni. Nakumbuka wakati ulikuwa kutembea kwa mguu. Kwa hiyo Yesu alikuwa na vumbi nyingi miguuni, lakini hakuna aliyemjali mlangoni. Kwa hiyo yule mwanamke kahaba alipoona ile akasema, no, no, this is my opportunity.
Amen, amen. This is my opportunity. I will use this opportunity to go to Jesus Christ. Na mimi nitamuosha miguu yake ambayo Mafarisayo walikataa kumuosha, ambayo wale wapokezi mlangoni walikataa kumuosha. Embu wazia hili. Wewe ambaye ni mwenye sikukuu, umealika waalikwa wako, umealika mwalikwa wa samani kama Yesu, na hakukataa, akaja kwenye aliko yako. Lakini watu ulioweka mlangoni wakashindwa kumuosha Yesu miguu, wakashindwa kumpokea kama walivyopokelewa waalikwa wengine. Na wewe mwenye sikukuu wala haujali. Sema amen. Kwa hiyo huyo mama akatumia mwanya huo, akatumia nafasi hiyo, akaenda haraka nafikiri, akashuka kudukani, akachukua pesa zake zile alizozipata kwa njia mbaya, sababu alikuwa kahaba. Akachukua pesa zake alizozipata kwa njia ya ukahaba. Mama akashuka dukani, akatafuta duka ambalo wanauza marafu, wanauza mafuta, wanauza malashi mazuri, akanunua malashi mazuri. Yule mama akasema, maadamu Yesu yuko pale hajaoshewa miguu, mimi lazima niingie pale. Kwa hiyo akapenyeza, akapenyeza, akaingia ndani ya sherehe. Alipoingia ndani ya sherehe moja kwa moja ale na kwenye miguu ya Yesu na kuanza kuosha Yesu miguu, kazi ambayo wangefanya wale waliokuwa mlangoni wakati wanampokea Yesu. Sema amen. Kwa yule mama akaanza kuosha Yesu miguu, akaosha Yesu miguu, akamaliza kuosha Yesu miguu, akaosha Yesu miguu kwa machozi yake. Wow! This is very, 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 very fantastic. Alipomaliza kuosha Yesu miguu kwa machozi yake, akatumia nywele zake kupanguza machozi aliyoosha Yesu kwenye miguu. Baadaye akachukua mafuta aliyokwenda kununua, akapaka Yesu kwenye miguu yake na akabusu miguu ya Yesu. Hiyo kazi yote aliyofanya huyu mama, huyu kahaba pale, ni kazi ambayo wangefanya wale watu waliokuwa mlangoni wakati wanapokea wageni. Sasa wakati mama huyo anafanya hivyo, yule aliyealika Yesu sasa ndo anashtuka sasa. Anasema, wow, hey, Yesu anakubali yule mama amuoshe kwenye miguu. Kama angekuwa nabii, angejua yule mwanamke ni nani kabisa. Mwanamke mchafu vile anakubali. Amen, amen. Sema amen. Yesu akatambua mawazo ya yule bwana, akampatia mfano. Kuna mkopeshaji mmoja alikopesha huyu pesa hivi, pesa huyu akamkopesha dinari hivi nyingi, huyu akamkopesha dinari 50 ndogo, lakini wote wawili akawasamea. Kati yao wawili nafikiri nani aliyesamewa sana? Simoni akasema haraka, nafikiri yule aliyesamewa pesa nyingi. Aha, okay. Sasa sikiliza Simoni, nimekuja hapa kwako mimi Yesu, umenialika wewe Simoni. Waalikwa wengine wote Simoni, umewaosha miguu, umewapaka mafuta, umewapa viatu vipya, umewatendea huduma yote ya waalikwa kama ilivyo desturi, isipokuwa mimi tu. Mimi nimefika mlangoni, watu wako wameniacha hivyo hivyo, na nikaingia na uchafu wote huu. Lakini mwanamke huyu Simoni, kwa sababu ya haya aliyoyafanya, ameniona mimi niko mchafu, miguu yangu haijaoshwa, akatumia mwanya huu, akaja akaosha miguu yangu, akanipaka na mafuta. Mama, umesamehewa dhambi zako, enenda na amani. Sema amen. Somo letu leo ni Yesu asiyekataa aliko. Kama Yesu alikubali aliko ya Simoni Mfarisayo katika kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 36 na kushuka, anawezaje kukataa aliko yako? Sema amen. Ndio maana nataka niwakumbushe ndugu yangu, Yesu anakubali aliko, ijalishi ukoje. Kumbuka bifu iliyokuwa kati ya Yesu na Mafarisayo. Twende kwanza hapa tukasome katika kitabu cha Mathayo. Mathayo mtakatifu. Sura ya ngapi? Mathayo sura ya 6. Mathayo, twende kwenye sura 15 mstari wa 24. Sikiliza hapa. 5:24 inasema hivi. Akajibu akasema, Mathayo mtakatifu, twende kwenye Yohana mtakatifu. Yohana mtakatifu hapa haraka haraka. Haleluya, haleluya, haleluya. 15:14. Mathayo hiyo hiyo, Mathayo hiyo hiyo 15 14, sio 24, ni Mathayo 15:14. Nasoma hapa katika jina la Yesu Kristo, usikie vizuri. Naanza kwenye mstari wa 10. Sikiliza hapa. Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani. Mafarisayo walikuwa wanachukizwa na neno la Yesu daima. Daima Mafarisayo hawakupenda Yesu, walikuwa wanachukizwa kabisa. Yaani Yesu akiongea Mafarisayo wanachukia, na wanachukia very seriously. Ndipo wanafunzi hapa wakamwambia Yesu, unajua Mafarisayo waliposikia lile neno lako walichukizwa, walikasirika. Na vile kisa ulivyoongea mzee, Mafarisayo walikasirika. Haleluya. Naendelea. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Sikiliza Yesu hapa, waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili. Ndiyo maana Simoni Farisayo asingempokea Yesu vizuri kwenye sherehe yake. Ndiyo maana katika kitabu hiki cha Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 36, Simoni alikataa hata Yesu kuoshwa kwenye miguu katika sherehe, sababu Yesu alikuwa anawaita wale ni viongozi vipofu. Yaani kulikuwa bifu kubwa kati ya Yesu na Mafarisayo, bifu kubwa. Hebu twende tena hapa Mathayo hiyo hiyo 23. Mathayo hiyo sura 23, mstari wa ngapi? Mstari wa 16. Naanza tena 16 na kushuka. Sikiliza hapa. Ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao mtu atakaye apa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakaye hapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au lile hekalu litakalosalia dhahabu? Yesu anaita Mafarisayo vipofu wapumbavu. Ndio maana sema amen. Yesu ni wa ajabu. Yaani mtu unamuita kipofu tena mpumbavu, alafu tena anakualika na unaenda kwenye aliko. Amen, amen. Yaani unajua kabisa huyo mtu anatafuta kuniua. Hebu twende hapo katika Mathayo 15 mstari wa 12. Narudi hapo 15, 15, 12. Turudi kwanza hapo haraka haraka 15 12, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Tumisha pasoma hapo 15 12, usikilize tena katika jina la Yesu Kristo, nisikilize hapo nitakavyosoma. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo walipolisikia neno lile walichukizwa kabisa. Yani unajua kabisa kwamba hawa watu kila nikihubiri neno wanachukia. Yani kuna chuki ile mbaya mpaka ya kuua mtu. Yani walichukia kiasi kwamba wanataka kuua Yesu. Yani Yesu alijua kabisa kwamba hawa wajamaa hawanitaki na wanataka kuniua. Lakini hata hivyo walipomwalika Yesu alienda. Na mnajua Mafarisayo kisa walivyotaka kumuua Yesu kila mahali. Wewe twende katika 12:24. Mathayo 12, Mathayo sura 12 na verse ya 24. Sikiliza hapa ili ujue kama hawa wajamaa ndo walikuwa wabaya kweli. Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa mapepo. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitine juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wako utasimamaje? Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Unasikia hawa watu wanasema ya kwamba Yesu anatoa pepo Kwa nguvu za Beelzebul, na Beelzebul ni mkuu wa mapepo. Yaani wanafika hatua ya kuita Yesu kwamba ni pepo. Sema amen. Wanafika hatua ya kusema kwamba Yesu ana mapepo. Kwa chuki waliokuwa nayo na Yesu, wanasema kwamba Yesu ana mapepo. Nataka tusome fasi nyingine hapa. Nataka tusome hapa katika kitabu hicho hicho cha Mathayo, tusome mahali ambapo hawa hawa Mafarisayo walivyoanza kula njama ya kumuua Yesu. Na ni hawa hawa Mafarisayo waliokwenda mpaka wakamstaki Yesu kwa Herode, mpaka wakamstaki Yesu kwa wakuu viongozi, mpaka Yesu akauawa kwa staka la hawa hawa. Ni hawa hawa Mafarisayo walioshawishi watu ili kwamba watu wakubali Barnaba na wakatae Yesu. Ni hawa hawa Mafarisayo. Hawa Mafarisayo waliona Yesu kama vile mtoto mbaya ambaye amekufuru. Hawa Mafarisayo waliona Yesu kama vile ni shetani. Hawa Mafarisayo walitafuta Yesu njia yote ile wamuue. Nataka ya yote uone uzito uliokuwa kati ya Yesu na Mafarisayo. Na waandishi pia walikuwemo, na Masadukayo walikuwemo. Sababu hivyo ndivyo vikundi vya watu viongozi waliokuwa siku zile za Yesu. Lakini sasa ambapo nataka ujue sasa ni hapa, ijalishi hiyo hali mbaya, ijalishi huo uadui uliokuwa kati ya Yesu na Mafarisayo, ijalishi bifu kubwa, ijalishi umauti uliokuwepo, sababu Mafarisayo walikuwa wanatafuta kumuua Yesu, na kweli walimtafuta mpaka Yesu akafa. Sasa ijalishi hayo yote, yani hapo ndo nataka ujue hapo, ijalishi hayo yote, walimwalika Yesu na Yesu akaenda. Amen, amen. Ndio maana acha Yesu aitwe Yesu tu. Kama angekuwa wewe unajua kabisa huyu jamaa anatafuta kuniua. Yaani unajua kabisa huyu anatafuta kuniua. Na anasema huko kote mjini huko kwamba mimi ni shetani. Na anasambaza kabisa, anaambia watu wote kwamba mimi ni shetani na anatafuta kuniua. Alafu mtu huyo huyo akualike kwenye sherehe, utaenda? Amen, amen, amen. Nafikiri huwezi enda, utasema la, mimi niende kwenye sherehe ya yule adui yangu. Ah, siendi. Yaani kwa sherehe ya ule siendi kabisa. Sisi wanadamu ni hivyo. Sababu ungepiga hesabu kwamba huyu nikienda kwenye sherehe yake, kwa jinsi nilivyo mimi na yeye hatuelewani, hatupatani. Alafu anafanya sherehe ananialika, atakuwa ameniwekea sumu tu. Huyu atakuwa ameniwekea sumu. Kwenye sherehe yake hiyo mimi siendi. Lakini Yesu alienda. Somo letu, Yesu asiyekataa aliko. Yesu alienda, alialikwa na Farisayo. Biblia imesema Farisayo. Ndio tumesoma katika kitabu cha Luka sura ya 7. Nipasome tena Luka sura ya 7 mstari wa 36. Sikiliza hapa. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Yaani mtu ambaye wewe na yeye cha huku akiende huku. Mtu ambaye wewe na yeye mnabishana usiku mchana. Kila wakati mkikutana njiani unahubiri, unabishana na wao. Wanakuuliza maswali ili kukuletea mitego. Wanatafuta kifo chako. Mtu ambaye anatafuta kifo chako, mtu ambaye hakupendi hata kidogo, anakualika ule chakula na unaenda. Yesu asiyekataa haliko. Sikiliza hapo. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake, akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Ndio Yesu ule sasa. Yaani unanichukia, unanialika nikule, naingia na ninakula. Acha Mungu aitwe Mungu. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kwamba ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye maramu. Kwa nini huyo mwanamke alileta yote chupa yenye maramu? Ni kwa sababu Yesu hakushughulikiwa vizuri kwenye mlango kama desturi ya waalikwa wengine wote walivyoshughulikiwa. Hilo nimeshalieleza, na ndio maana huyo mwanamke alitumia hiyo opportunity, sababu kwenye mlango lazima mwaliko angelioshwa miguu, kwenye mlango lazima mwaliko angepakwa mafuta, kwenye mlango lazima mwaliko angepigwa busu ya kukaribishiwa kuingia katika sikukuu, katika sherehe. Lakini Yesu hawakumfanyia yoyote. Sababu gani? Sababu hawa walikuwa Mafarisayo na walikuwa na bifu na Yesu, lakini hata hivyo Yesu alienda tu. Amen, amen. Sema amen. Sasa kwenye kuwa somo ni hapa, kwenye kuwa neno ni hapa. Kama Yesu alikubali aliko ya Farisayo.
Oh, acha Mungu aitwe Mungu tu. Kama Yesu alikubali aliko ya adui, kama Yesu alikubali aliko ya mtu ambaye anatafuta kifo chake, kama Yesu alikubali aliko la mtu ambaye kila siku anabebana na yeye kwenye mahubiri kule nje. Kwanza nimekwambia hivi kwenye taarifa yako, Yesu alipokuwa anatoka kuja kwenda kwenye hiyo aliko, Yesu alikuwa anatoka kwenye mahubiri mengine ambako tena alibebana na Wafarisayo. Yaani hapo nafikiri baadhi ya mitume wa Yesu walimkataza, wakamwambia, mzee, usiende kwenye hiyo aliko. Hao watu Yesu unajua tunabebana nao. Hao watu tunabishana nao mzee, usiende kwenye aliko ya hao watu. Hao watu watakuja kukupiga bure, watakuja kukuwekea sumu, watakuja kukua. Yesu akamwambia, hapana, nitakwenda. Mimi Yesu waga sikatai aliko. Mtu anaponialika ninaenda. Hata awe nani akinialika nitaenda. Kumbuka Zakayo pia. Yesu alienda mpaka akala kwake. Kwa hiyo Yesu hakatai aliko, ndugu zangu. Sema.